Langu. Mimi naona sasa hapa tunaelekea tutakosana bure hapa. Na sisi ni nyinyi wana, wasikia? Fanyeni hivi, tuamkeni tuende kwenye kahawa, mambo tufuatilie mambo mengine au wasemaje?
Lakini ukweli wako utakuwa tushakwambia.
Nataka tufanye jitihada zote. Lile shamba la kaka nimelimiliki mimi. Yaani mimi ndio mwenyewe.
Cheche cheche.
Cheche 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 na mala mana tio mla cheche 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 na mala. Wataka tumue sio?
Mimi niko tayari kwa lolote.
Lakini baba Kechicha, si ulikuwa unataka kuzili shamba? Angalia sasa mahindi yote haya, si atatusaidia?
Sema nikusalimie. Kuna ujumbe nataka kukwambia, na naomba unisikilize kwenye hayo masikio yako mawili na huo moyo wako wenye kiburi na dhulma.
Wewe ni mtoto mdogo sana kwangu. Ujumbe gani unajaribu kupitisha?
Hivyo jioni, pengine ni wewe ushatia msichana wetu mimba bado kuleta kesi hapa nyumbani.
Hebu ngojeni kidogo. Nauliza shamba lipi mwanzo?
Ha?
Nauliza ni shamba gani ambalo lauzwa hapa? Ni shamba gani?
Shamba ni lile letu, Lile langu lile, shamba langu lile bwana.
Shamba letu. Mimi nilisemaje? Wewe si ndo mnunuzi wewe?
Huyu ndo mnunuzi huyo.
Tafadhali, na wewe si ndo broker wewe? Wewe si unajifanya broker wewe. Nitamalizana ninyi sasa hivi.
Kijana wangu.
Sikilizeni nawaambie.
Kijana wangu.
Na hapa dakika 2 hapa muondoke. Mzee wa mtaa nimewaheshimu tena sana.
Ngoja nikwambie kijana wangu. Mimi sijua ni mzee wa mtaa.
Na kuheshimu tena sana mzee wa mtaa.
Rafiki yangu sana. Lakini vile ulisema hutaki shamba liuzwe, usijali. Utakoseka mambo. Utakoseka mambo.
Baba,
tutaongea mambo yatakuwa mazuri.
Baba, nakuheshimu tena sana. Nimesema hapa shamba haliuzwi. Nimesemaje?
Sawa sawa.
Shamba haliuzwi.